Kwa majina naitwa Mary Moses, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wema na uaminifu wake katika maisha yangu. Hakika nimeona ukuu wake akitembea pamoja nami, na ninaomba ya kwamba azidi kuniongoza. Bwana awabariki.
Bwana asifiwe. Praise God. Kwa majina naitwa Wilfred Chege Gatibo na nimefurahia kuja hapa.
Amen. Asante. Someni memory verse yenu Wakolosai.
Wakolosai 2 mstari wa 6 hadi 7. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, mwenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Asanteni.
Nataka nimjue Yesu na nizidi ya kwamba pia the daughter Grace tunashiriki na yeye huko nyuma, tunashiriki na yeye AIC kwa sababu ya muda huu ambao tuko nao. Leo tumekuja kama familia, si ndio? Na tumesema tunataka baraka ambazo zinatoka kwenye Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombi, ibarikiwe familia zetu. Wakati nilikuwa huko Thika Matara, tulikuwa tunaimba hii Kiswahili mingi na Kizungu mingi, tulikuwa tunaimba na Kikuyu, na tulikuwa tunaimba nyimbo ambazo zilikuwa za kubariki familia. Yesu mwega mutheru jigwanie mwana waku nĩngwenda gũkũinĩra ũkĩrwo gwa Mwathani nĩnjiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Oya moko na igũrũ onanie Na kĩeha nĩanyamarũraga ngoro ngahatũrwo mathĩna-inĩ ngeterera ũhono hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda hakuhĩ make makĩria Ngai wakwa. Ojara ore mwathani ojara ore Tuine ojara ore mwathani ojara ore Mugambo nyũmba njega thĩinĩ wa andũ tondũ we nĩ horo nĩgetha ahotithagie oho. Tulipotoka mashamba tukakuja town tukakuta hizi tezi namba 1, Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako wewe, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu, haleluya, utukufu, haleluya, sifa sifa kwa Bwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Namba 2, twamsifu Mungu wa Bwana wa pendo aliyenifilia na kupaa juu. Haleluya, oh haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Number 4, jina la Yesu salamu lisujudieni, lisujudieni, enyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni. Number 5, jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hutuondolea, hutupoza tena hutuondolea.
Mwanga wangu kati huzuni, Yesu ni mfariji. Kati vita, Yesu mwamba wangu. Katika njaa, Yesu mkate wa uzima. Yesu ni nani? Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Onyesha mwingine kidole. Anajua shida zako, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure, sema bila Yesu mimi ni mtu bure. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo ninaweka tumaini langu. Sijui bila wewe Bwana wangu ningekuwa wapi? Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Amen. In short, wakati unakuja na familia, kuna mwenye anataka kusikia wimbo huo wa Kikuyu, he nyũmba njega, na mwarega kũina ekũinũka atarĩ mũhotani. Ndani ya kanisa kuna mwenye anataka tenzi, na usiimba hiyo tenzi anaenda kama ni mgonjwa. Ndani ya kanisa kwenye wanataka hii, Rukia Bwana, rukia, rukia, rukia. Usipoimba hiyo, hiyo kanisa anahama. Ndani ya hiyo kanisa kuna mwenye anataka hiyo ya worship. I call you holy, Lord, you are holy, you are so holy to me. I call you holy, I call you higher, Lord you. Familia lazima zikija kanisa, kila mmoja abarikiwe. Haleluya. Ambia jirani yako unaimbaga wimbo ya he nyũmba njega na ya pili amedanganya. Hii ni mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere igĩtana, ĩnjũkĩre thiĩ na andũ akwa o. Nionyeshe bwana yako kama uko na yeye, watoto wako wote, njũkĩre thiĩ na andũ. Kuna wenye wameachwa nyumbani, lakini tunasema ni siku njema. So leo tunapoongelelea familia, nataka tujue mambo manne. Jambo ya kwanza, Mungu alipotuumba kama wanadamu, Mungu alitaka nini sana kwa family? Ili tunapoziombea tunajua, tujiulize, je, tunatimiza hivi? Jambo la kwanza, alitaka kila mwanamke na kila mwanamume, mwanamume yote aoe na mwanamke yote aoleke akifika miaka hiyo, ndio familia zianze. Tena sio kidogo oike kana oikanie. Ũngĩkĩra mũtumia ũrĩ wĩra ahikanie atĩa? Ũngĩriganĩtie kama umekuwa karibu na mwanamke unamwambia uoleke. Kama uko karibu na mwanaume mwambie ahikanie aoe. Amen. Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka kila mmoja afanye ili jamii ianzishke, kuwe na kitu kinaitwa family. Hakuna family bila ndoa. Kwa hivyo jambo la kwanza lazima kuwe na ndoa. Na kama umefika msichana wa kuoleka na hujaoleka unatukosea. Kama ni kijana amefika umri wa kuoa na hajaoa anatukosea, maana anachelewesha kanisa kuongezeka. Haleluya. So jambo la kwanza lazima tuoe na tuole, ili jambo la pili tufanye vile Mungu anataka tuzae. Haleluya. Jambo la kwanza ni kuoa, jambo la kwanza ni ndoa. Linatakikana ndio family ikue. Jambo la pili baada ya kuoa, baada ya ndoa, jambo la pili ni kuzaa watoto. Haleluya. Watoto wangapi? Sema wengi. Mtoto kweli tu pastor, wengi. Wengi. Mungu anataka watu wakuwe na family. Na ukiangalia Genesis mlango wa pili, Mwanzo 2 mstari wa 20 inasema si vyema mwanadamu akae peke yake. Ukisoma kitabu cha Ecclesiastes inauliza mtu atakaaje peke yake, si atasikia baridi sana? Lakini wakiwa wawili wanatoana baridi, wanakuwa na joto. Wakiwa watatu hata wanakuwa na nguvu. Ni mtoto sasa amekuja.
Haleluya. Ndio kuwe na familia lazima kuwe na ndoa, jambo la kwanza. Na kile shetani anapigana nayo ni ndoa, hataki vijana waoe, ndio analeta mambo ya gay, ndio analeta mambo ya lesbians, ndio analeta hiyo mambo ya mwanaume kuwa mwanaume, ndio kusitokee mbegu, ndio kanisa liishe, ndio taifa lisikue. Anataka kuleta emptiness. Na ndio maana nasema hata wale wako na tayari kuoa wanasema ndoa ni ngumu, haiwezekani. Hata hakunaga upendo ya ukweli, maana shetani ameingilia akitaka familia ziishe. That is why we are here today. Tuombee watoto na familia, mama na baba, na tuombee wajukuu, na tuombe ya kwamba kutakuwa na mbegu kwa hiyo boma. Haleluya. Maana Biblia inasema ya kwamba tuoe na tuoleke, na jambo la pili tuzae. Na tunataka kuambia hiyo ndoa ambayo haijapata mtoto, kama ni mapenzi ya Mungu kutokelezea mtoto, mbegu ikuje katika jina la Yesu ili kupatikane katoto. Usikie ng'ee. Baba, mama. Jambo la tatu, si umeoleka? Mungu akasema tuzae. Genesis 1:28 inasema increase, multiply, mzae. Mwanzo 1:28. Sasa umeoa, thank you. Umezaa watoto, thank you. Mtakula mawe. Lazima jambo la tatu ufanya kazi. Sitaki wazembe. Pia jirani yako watu. Familia inayotaka kusimama vyema, sio shida ukiombewa hapa. Tunakuombea magari makubwa, pata pesa, pata mama, utoke wapi? Utoke mbinguni. Ifanyiwe ka adorutai wĩra rĩu gũtanatuka wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ naguo nĩũkĩrutwo ma. Wĩra nĩ wa ũthamaki naguo wa Mwathani witũ. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩũrutwo na kĩo. Ũrutwo na kĩo. Fanya kazi na ufanye kwa bidii. Nigongee jirani yako mwambie fanya kazi. Mwambie kuna fununu, wewe ni mzembe, kuna fununu haufanyagi kazi mzuri. Kama utapata mahindi utavuna kwa jirani. Kama utapata maharagwe utavuna kwa jirani. Kama utapata hasi avocado utakula wapi? Kama utapata ndizi, fanya kazi. Leo uruko na ke kazi ifanywe ili familia zipate chakula. Mara nyingi tunajaa tu sababu sisi si sababu hakuna chakula, tunajaa sababu sisi ni wazembe hatukufanya kazi. Watu wakupata mahindi kwako kwa area, mkwarĩ mũndũ mbia citaraga kũu. Uko na shamba na ijalimwo, unatukosea na mvua hiyo yote jameni. Hata kama matunda moja hata ya mapera hata ruka hakuna. Shamba yako haina miwa. Na wewe ni mama ni baba na umepewa shamba. Wewe unafanana yule alipewa talanta moja akazika. Haufanyishi shamba kazi. Kama haufanyishi ndio mnyang'anywa tunauziwa. Kijana yako ukikufa na kuuzia ya kwanza maana ulimdamisha shamba. Haleluya. Ambia jirani yako fanya kazi. Kama unajua kuna watu wanavuna, wanakula mkate, wanakula chakula na wanakula mbegu. Ile ya kupata next year washakula, ndio maana wanasema hakuna mbegu, Ruto hajaleta. Ninyi ambao mlikuwa wakati wa Moi, mliona Moi akileta mbegu kutusambazia? Mliletewa na Uhuru, mliletewa na Kibaki. Kwa nini unafikiria Ruto ndiye ako na mabegu awaletee?
Mchungaji ananipea appetite.
Fanya kazi na mikono, mtegemea cha kukuye.
Ananipea kazi ngumu.
Yeremia 5:17, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu. Wewe unategemea mtoto wako akiwa Nairobi na ako hustling huko, hakuna kazi anafanya, ni hustling, anashindana usiku jioni, slippers na 10, slippers na 10, slippers na 10, slippers na 10, hakuna mwenye kuna shughuli na yeye, anagongwa mpaka na kajo.
Hebu nishikie hivi. Usitetemeshe mkono. Acha ni.
Sasa akikuja ameoga wakati wa Christmas, ameoga na amepaka mafuta je, unaona ni tajiri, hakuna naona ndio aonekana. Kuna kitu ya town stress. Na wewe uko mzembe ukitegemea ati niko na mtoto Dubai, na Dubai anafinywa na wafanyikazi huko. Ati ako Amerika na Amerika anaosha shosho mwenye anamtusigi mna kizungu, anamuita shit negro. You black negro. Anaoshaka shosho na kweli wakija hapa hawezi osha mama yake akiwa mgonjwa. Lakini huko anaosha anapewa dola. Na unasema nina kaile kwa Amerika hii. Nikatupagira Na mtu wa Amerika. Fanya kazi kama unataka familia isimame. Hapana tegemea ndugu ati yako dhao ni yako ati ndugu yako anafanyaga kwa jeshi. Unafikiria kwa jeshi unalipwa pesa ngapi? Peanut bwana. Ni kirauni tu inakaa afya jengo lakini hakuna kitu. Hata amekopa ya kujenga kanyumba huko Geiko Boiko Naivasha, amejenga huko Naka, amekopa milioni 3, analipa loan. Na wewe unasema niko na jeshi wewe, atanitumia mimi, hata ana struggle kama wewe. Fanya kazi. Usitegemee mtu ati ndugu yako ni mwalimu anakuwa huko Naka Nakuru. Sasa akisikia Naka, anasikia Naka ni jina ya Amerika. Naka ni kusema Nakuru College, hata anakaa kwa wenyewe. Unashinda kusema niko na mwalimu, anakuwa fanya mikono inayofanya kazi ndio inayobarikiwa. Mtu yeyote ambaye anayemuogopa Mwenyezi Mungu, mikono yake imebarikiwa. Akipanda mbegu inamea, anakuwa na uvumilivu. Kama hauna kazi, tembea nyumba kwa nyumba, hautakosa ya saba, utapata kazi. Kile kinahitajika ni kuvumilia kama hauna mahali. Haleluya. Na nyinyi ambao ni